Habarini za leo ndugu waandishi wa habari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bila shaka kazi zitakuwa zinaendelea. Jina langu naitwa Mohamed Kasim Chande almaarufu Van Kasim, ni mwenyekiti wa chama cha waigizaji wilaya ya Kigamboni, lakini pia ndiye mwenyekiti wa tuzo hizi za Kigamboni kwa maana ya Kigamboni Awards. Mimi ndiye mwenyekiti na mratibu mkuu wa hizi tuzo. Kwanza kabisa, ndugu waandishi wa habari, tunatoa shukrani za dhati kwenu kwa kuweza kufika na kushiriki na sisi katika jambo hili muhimu leo ambalo tunataka kuzungumza na Watanzania na watu walio nje ya Tanzania, kuwaeleza kuhusiana na jambo ambalo limetuleta hapa. Lakini shukrani za pili nizipeleke kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kigamboni, dada yetu Bi Halima Bulembo, pamoja na ofisi yake nzima ya wilaya ya Kigamboni kupitia ofisi ya utamaduni, sanaa na michezo chini ya kiongozi wetu hapa dada yangu Adolfina, lakini pia kupitia katika kamati ya maendeleo ya sanaa wilaya ya Kigamboni ambayo iko chini ya Mheshimiwa Dasi ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati hiyo na sisi wengine tukiwa kama wajumbe. Lakini shukrani za mwisho pia na za kipekee ziende kwa mama yetu Daktari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa maana ya namna ambavyo amekuwa akiipambania nchi yetu na akifanya vitu mbalimbali ambavyo vimekuwa vikileta maendeleo makubwa, hasa amani hii ambayo tunaiona leo imetufanya sisi tumetulia hapa. Lakini kwa ukubwa kabisa, kwa niaba pia ya Wanakigamboni, ni kwa kile ambacho wanaendelea kukifanya kupitia wasanii, hasa tasnia ya filamu Tanzania. Sote tunajua mambo ambayo anayafanya. Ameamua kuchukua wasanii kwenda kujifunza katika nchi zilizoendelea, lengo likiwa ni kukuza tasnia ya filamu nchini. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa hilo. Na sisi leo tumeitana hapa, miongoni mwa dhamira zetu ni kuunga mkono pia jitihada ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya za kukuza wasanii na tasnia ya filamu kwa ujumla hapa nchini. Lakini mwisho kipekee na kwa unyenyekevu wa hali ya juu, nipende kutoa shukrani kwa wadhamini wetu, hasa mdhamini wetu mkuu Ligae Hardware and Company Limited ambaye anapatikana pale Kibada. Mwakilishi yupo hapa, atazungumza kwa upana zaidi. Lakini bila kuwasahau wadhamini wenza ambao kwa umoja wao wanafanikisha jambo hili ambalo leo tumeitana. Tunao Qualitas Hospital, tunawashukuru sana. Mwakilishi yupo hapa na atazungumza. Tunao ndugu zetu wa Makunduchi Villa Hotel, miongoni mwa hoteli bora kabisa Kigamboni, tunaye mwakilishi yupo hapa. Lakini Togabe Company tunao Kibada Garden, hii ni venue bora zaidi Kigamboni kwa miaka ya hivi karibuni. Lakini tunao ndugu zetu Kilindo Property, nao wapo hapa, wanatupa heshima kubwa sana katika kuelekea kwenye hili ambalo tunalifanya. Lakini bila kuwasahau ndugu zetu wa Sunrise Beach Resort, nao tunao wakiwa ni sehemu ya watu ambao wanatushika mkono katika kulifanikisha jambo hili. Kwa hiyo tunawashukuru sana, lakini kipekee na kwa unyenyekevu mkubwa Ligae Hardware and Company Limited ambao ndio wadhamini wakuu wa tuzo hizi za Kigamboni Awards 2024. Wao ndio wanaotupa jeuri hii ambayo leo waandishi tumekutana hapa tunazungumza. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Ndugu zangu waandishi wa habari, lengo la kuwaita hapa leo tumekuja kuwaeleza kuhusiana na tamasha hili la tuzo za Kigamboni kwa maana ya Kigamboni Awards ambalo lilizinduliwa rasmi mwaka jana tarehe 5 mwezi wa 8 na lilizinduliwa na aliyekuwa waziri wa sanaa, utamaduni na michezo, Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana ndiye alizindua rasmi tamasha hili mwaka jana. Kwa hiyo tumeandaa msimu wa pili wa tamasha hili la tuzo za Kigamboni ambalo pia napenda kulitambulisha kwenu leo rasmi kwamba jukwaa hili sasa litaitwa Ligae Kigamboni Awards 2024. Wameweka hela nyingi sana wa mabwana, ndio maana unaona jina lao linatangulia, vitu vingine vinaendelea. Kwa hiyo tunawashukuru sana, lakini dhamira ndiyo hiyo, kuwaeleza kwamba tulikuwa tuna tamasha la tuzo ambalo linaitwa Ligae Kigamboni Awards 2024 ambalo jukwaa hili Ni maalum kwa ajili ya kukuza wasanii mbalimbali hapa nchini, especially wasanii wa filamu. Kwa maana waandaaji wa tukio hili kama tulivyoeleza ni Chama cha Waigizaji Wilaya ya Kigamboni. Lakini pia kipekee kabisa wanapokuwepo waigizaji, basi nyuma kuna ambao wanasimamia hawa waigizaji ambao ni Bodi ya Filamu Tanzania chini ya kiongozi wetu katibu mtendaji Dr. Kiago Kilonzo. Nao pia tunawashukuru sana kwa sababu wametupa baraka zao na ushirikiano mkubwa mpaka tunaelekea kulifanya hili. Kwa ndugu zangu, Kigamboni Awards 2024 kwa maana ya Ligae Kigamboni Awards 2024 ni tamasha ambalo linakwenda kutoa tuzo kwa wasanii pamoja na watu wa kada mbalimbali wakiwemo wafanyabiashara, taasisi mbalimbali na watu wa kada tofauti tofauti ambao wanafanya vizuri, ambao wanatokea Kigamboni, waliowekeza ndani ya Kigamboni na hata wale ambao wamewekeza nje ya Kigamboni lakini wanaishi Kigamboni na wanatuwakilisha vizuri katika wilaya yetu ya Kigamboni. Ndio maana sisi tunasema na tumekuja na kauli mbiu ya kwamba Ligae Kigamboni Awards 2024 tunasema tumeguswa na juhudi zako. Kwa jukwaa hili ni kwa ajili ya kuwatunukia tuzo wale wote ambao sisi kama wilaya ya Kigamboni tumeguswa na juhudi zao kwa namna mambo makubwa ambayo wanayafanya na wanatuwakilisha katika sekta mbalimbali kwa wilaya yetu ya Kigamboni. Tuzo zetu tutakwenda kutoa tuzo zipatazo 45. Yaani watu 45 wa kada mbalimbali watakwenda kupokea tuzo. Kwa hiyo tutakuwa tuna trophy zisizopungua 45 ambavyo kutakuwa kuna kategori mbalimbali tutakwenda kutoa kwenye hizo tuzo. Tutatoa tuzo kwa wasanii bora wa kike na wa kiume. Tutatoa tuzo kwa wasanii bora wanaochipukia wa kike na wa kiume. Tutatoa tuzo kwa waandishi bora wa miswada kwa maana script writers. Tutatoa tuzo kwa waongozaji wa filamu na watu wote ambao wanafanya mpaka filamu inakamilika. Kwa hiyo tutakwenda kuwatunukia tuzo. Lakini pamoja na yote, kwenye jambo lolote lile, lazima hata sisi leo tunaozungumza hapa kama wasanii, kama wananchi mbalimbali, kuna watu ambao nyuma yetu pengine au kabla yetu waliwahi kufanya vitu vikubwa, au wapo watu ambao wanafanya vitu vikubwa na kuheshimisha kada mbalimbali ambazo leo tumeona umuhimu wa kwenda kuzitunukia tuzo katika jukwaa hilo. Kwa pia tutakuwa tuna tuzo za heshima ambazo tutatoa tuzo 10 za heshima kwa watu ambao tunawaona hawa wanastahiki kupata tuzo ya heshima kwa maana ya mambo ambayo wanayafanya. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, pengine na nyinyi mkawa ni sehemu ya watu ambao mkapata tuzo za heshima kulingana na kazi kubwa ambayo mnaifanya. Kwa nataka niwaambie kwamba rasmi jukwaa hili la Ligae Kigamboni Awards 2024 litakwenda kufanyika tarehe 9 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 katika ukumbi wa Kibada Garden uliopo Kigamboni Kibada. Ndipo jukwaa hili la tuzo litakapokwenda kufanyika. Na tutangaze rasmi pia jukwaa hili, mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Damas Ndumbaro. Lakini pia tutakuwa tuna mgeni maalumu ambaye atakuwa ni Waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Lakini pia tunatarajia tutakuwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini tutakuwa na mwenyeji wetu ambaye atatupokea, ambaye mwenye jambo lake, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kigamboni, dada yetu Halima Bulembo atakuwepo, na yeye ndiye ambaye anayeliratibu hili swala na kulisimamia kwa ukaribu mpaka hapa ambapo tumefikia.